Rafiki yangu Bosco, unaionaje sehemu? Unaona ni nzuri sana na kupata moja mbili, yani unajituliza hata watoto hawezi kujua uko hapa, yani unatuliza mpiga zako moja mbili, baadaye unajikataa nyumbani. Ama unaonaje mtu yangu?
It's very nice place. Hii sehemu nimeipenda kiukweli, nimeipenda rafiki yangu. Kilichobaki hapa ni kuitisha tumitungi, pige tunywe tulewe, sisi mambo mengine yaendelee bwana.
Kama ni hivyo Bosco, basi tuzingatie itifaki. Unajua mambo ya bani ya bar. Hapa kilichobaki ni kuita mhudumu atuhudumie hapa. Mhudumu, lete mizinga miwili hapo ya chrome hapo. Na Sprite tuchanganye sisi tupige vitu zetu pole pole. Faster faster basi mhudumu.
Ah, je, mbona tunakunywa bia kama tuko makaburini yani? Tunakunywa bia kimya kimya, kimya kimya kivipi sasa? Kwani sisi hatulipi hizi bia? We DJ, tuwekee muziki bwana. Sisi tumechoka kunywa bia kama tuko makaburini hapa. Kama muziki. Ah, DJ wewe, na pepo yako DJ. Kama magoma ndo hayo. Ah, na pepo yako DJ wewe.
Rafiki yangu Bosco, pale kando naona kuna jamaa pale tangu kitambo anaitisha soda tu, sisi tunalewa, yeye anaitisha soda tu, anaitisha soda, ikimalizika hii anapeleka analeta nyingine. Yule umemsoma vipi yule jamaa? Mbona anakaa kama anataka baadaye tufanye tukio yule?
Shida yako ji wewe unapenda kuchunguza mambo ya watu sana. Sasa urefu wake kama ni soda. Wewe sasa una shida gani? Kunywa bia yako enjoy kama venye ana enjoy soda yake. Acha shobo.
Eh? Tayari wewe pombe zimekuchukua. Unaona hii swala unachukulia safi tu wewe, unaona huyu msee ana ajenda nini? Huyu jamaa ana ajenda zake za siri, wewe jichanganye tu.
Sasa kama ajenda zake ni za siri, wewe umejua vipi kama ni ajenda zake ni za siri na ni siri yake? Je, acha shobo na maisha ya watu wewe. Fuata mambo yako yenyewe amekuleta hapa ba.
Sawa mzee baba, naona pombe sasa ndo zinaongea. Sasa mimi naona tumepiga mitungi vya kutosha. Naona sasa ni mida yetu ya kusepa kujichua sasa hivi. Na zetu magetoni tukatulize tuamke kesho tuone kutakuwaje.
Sawa ji. Acha nimalize hii chrome yangu alafu tuende zetu. Sawa.
A few moments later.
Rafiki yangu Bosco, naona hapa kwenye nimekufikisha unaweza fika home. Unaweza fika mjengoni peke yako hapo.
Msikizeni wewe rafiki yangu Bosco. Wewe rafiki yangu wewe sikujui, hunijui, sikujui, usinizoezoee tu, mimi sio rafiki yako. Na hata isingekuwa ni wewe mimi ningekuja ningefika hapa kwenye nimefika. Wewe usione tumenisaidia sana. Sepa, acha shobo na maisha yangu dogo. Mimi sikujui, hunijui. Sepa.
Kweli pombe sio maji. Yaani sasa rafiki yangu Bosco unanikataa life bila chenga, yani hapo unaniambia mimi eti hunijui sikujui. Da. Kweli mimi nikupunguze shobo mimi na maisha yako. Sawa Bosco, tutapatana tu. Utanihadithia chenye kitatokea kesho. Vipi rafiki yangu Bosco? Vipi baada ya kupunguza shobo na maisha yako jana, vipi ulifika poa nyumbani?
Je, yani afadhali tungesepa wote. Yaani tulipoachana tu yani kusema ati wacha shobo na maisha yangu. Yule jamaa kama alikuwa ananisomea timing anakulia rada yani. Yani alinienda kunipokonya kila kitu chenye nilikuwa nacho yani, nipokonya pesa zangu, anipokonya yani wallet yangu ilikuwa na vitu vingi kwenye wallet yani vya muhimu yani amesepa na kila kitu changu yani viatu yani nguo kila kitu. Yani pole sana kukuambia una shughuli maisha yangu lakini da yani alingia choo cha kike wallahi.
Nilijua tu yani. Mimi nachoshobo na maisha yako mimi. Sasa kimekuramba unashikisha huruma. Kiko wapi sasa? Kiburi chako chenye ulikuwa nacho shobo, mimi nachoshobo na maisha yako mimi. Tangu lini Bosco mimi unaniambia maneno ya kejeli kama hayo? Sasa kimekuramba sasa. Pambana na hali yako.
Rafiki yangu je, yani kweli pombe sio maji.
Yaani venye nilikuwa na majigambo jana sababu ya ile pombe, lakini sasa yani najipata nimenyoka kweli yani. Kweli Majuto ni mjukuu, kimeniramba mimi. Ah.